Tagusia swala la nyeti ambalo watu wengi sasa hivi wanaumia, wanauliwa kwa sababu ya kadhia kama hii. Sasa kwa sababu yeye ni kiongozi pia na anaweza akatoa tamko na akahusia pia jamii waweze kuelewa hili jambo, kwa sababu ni jambo ambalo limeenea pia, watu wengi sasa hivi wana hofu, kwa sababu hata ukitembea na mtu angalia, usio ukamgusa, ukimgusa unaweza ukafa bwana sasa hivi. Sasa ni upi wito wako na ni jambo gani unaambia jamii?
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Nikirudi katika swali lako kuhusiana na kadhia hiyo ya inayoendelea hivi sasa ya watu kushikwa bega, kupotea kwa nyeti. Nirudi katika msingi wa maneno yangu. Kila siku napenda kukwambia Sheikh Ali kwamba mimi nikizungumza jambo huwa napenda kurejea katika mifumo yetu ya dini.
Ndo sawa sawa.
Allah anasemaje na Mtume anasemaje, kutazama katika mtazamo huo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mlioamin, akikujieni mtu na jambo, kwanza tafuteni ithbati ya jambo hilo kuwa ni la kweli au sio la kweli. Kwenye kiraa nyingine imekuja in ja'akum fasiqun binaba'in fatathabatu. Kwenye kiraa nyingine imekuja fatabayanu. Maneno yote mawili yanasoma kwenye Qur'ani. Watu wa Hijazi wanasoma fatathabatu, kwamba mtu akija na jambo tafuteni ithbati ya jambo hilo kwamba ni la kweli au sio la kweli. Sasa linapokuja jambo kama hili inakuwa ni uzushi ama inakuwa ni jambo limezuka ghafla, lazima tutafute ukweli wake kabla ya kuweza kulitolea matamko kwamba na kuweza kulipublish kwa watu kwamba jambo hili lipo. Sisi kama Waislamu wajibu wetu ni kutafuta ukweli, ithbati ya jambo hili ni la kweli, kwa sababu mnaweza mkazusha jambo mwisho wa siku likawa na madhara kwa watu. Watu wanaweza wakapigwa, watu wanaweza wakauawa kwa ishu ndogo kama hii. Hali mtu anaweza akatokea kugusa bega bahati mbaya tu. Pengine sasa hivi katika swala watu wana kawaida, mtu akiwa yupo katika swala anakuja na kugusa bega hivi. Sasa kwa hali ilivyo ni kwamba mtu akiguswa bega inaonekana anabuza nyeti zake, maana yake watu watakuja kupigana msikitini.
Anaweza kufungua swala akageuka akapiga.
Mtu anaweza akafungua swala akajua jamaa akaja kunishika bega, nataka kupotea, anataka kupoteza mizigo yangu mtu. Kwa hiyo ni vizuri sana Waislamu kila linapokuja jambo kutafuta ithbati ya jambo hilo. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kadhia kama hizi alishawahi kukutana nazo, yani kuja na masala ya uzushi kama hivi kutokea katika jamii ni jambo ambalo Mtume alishawahi kukutana nalo. Unafahamu Sheikh Ali kile kisa cha kinaitwa Hadithul Ifki.
Naam.
Hadithul Ifki ya kwamba Mama Aisha inasemekana alizini na sahaba wa Mtume aliyekuwa akiitwa Safwan. Ukaja uvumi na uzushi ukaenea kwamba amezini na Safwan. Kuna mtu mmoja alikuwa akiitwa Mistah ibn Uthatha, wengine wanamuita Mistah ibn Athatha. Yule bwana akaeneza taarifa kwamba mke wa Mtume amezini na Safwan, kitu ambacho hakikuwa cha kweli. Ilimpa tabu sana Mtume huo uvumi, lakini mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akaja kumsafisha Mama Aisha kwamba jambo hilo sio la kweli. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, wale ambao wanaokuja na uzushi ni kundi katika nyinyi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba jambo kama ile ambayo lipo hivi sasa Tanzania, watu wanaamua kuzusha, lakini athari yake inaweza kuwa kubwa sana. Kwa hiyo ni vyema kila linapokuja jambo, Uislamu unatuelekeza kutafuta ithbati ya jambo hilo. Je, ni la kweli ama sio la kweli?
Sio kulibeba tu na kulisambaza kwa sababu umeshalisikia na
Hapana. Tena mbaya zaidi, Sheikh Ali, unaona sasa hivi kuna media ndio kama wamepata sehemu kama content ya kutafuta followers na kutafuta likes na comments mbalimbali kupitia jambo hili, kitu ambacho sio sawa sawa, kwa sababu moja ya ethics of journalism, maadili ya uandishi wa habari, yani moja ya maadili yake kwamba you have to report only the truth, lazima uripoti kitu ambacho ni cha kweli. No research, no right to speak. Kama jambo hujalifanyia utafiti, hauna haki ya kuliongelea. Kwa hiyo unapokuwa mwandishi wa habari usiwaze kutengeneza content tu, waza lile jambo ni la kweli ama sio la kweli, kwa sababu unaweza ukatengeneza content lakini impact yake ikawa ni kubwa sana katika, ukaeneza uzushi mkubwa sana katika jamii, watu wakapigana, watu wakauana, jamii ikakosa maelewano kwa sababu ya jambo ambalo wewe umelipublish katika jamii bila kujua ukweli wake.
Kaleta kama sasa hivi tunavyoona kuna watu tayari wameshauawa, wanauawa pia, wengine wanaendelea kuuawa.
Of course nimeona katika media mbalimbali na baadhi ya mikoa mbalimbali. Juzi nilikuwa Zanzibar, niko pale Forodhani, yani kuna vijana mpaka watu wanaogopa, yani akishakuona watu wewe mgeni watu wanakuogopa. Yani hata kupishana hivi mtu anakupitia mbali, yani watu wanaamini kama kile kitu kipo. Mimi binafsi yangu sisemi kuwa hakuna au sisemi kuwa kipo, kwa sababu sijafanya utafiti wa kujua kama kipo ama hakipo. Kwa hiyo Uislamu unaelekeza kwamba tafuta ithbati ya jambo, fatabayanu. Mtu amekuja na jambo, tafuta ithbati ya jambo hilo. Je, ni la kweli? Mtu anaweza akaja na jambo hapa sasa hivi, Sheikh Ali bwana, nimemuona guest bwana na nimemuona guest na mwanamke fulani, umekuja kunambia mimi, lakini mimi jukumu langu ni kuweza kuthibitisha kwamba je, jambo ni la kweli, nisije nikachukua taarifa na mimi nikaanza kueneza mahala kwengine kwamba Sheikh Ali kaonekana guest na mwanamke, kumbe pengine ni fitna tu yule mtu kaamua kuitengeneza kumchafua Sheikh Ali.
Tuseme hapo wewe usihadithie, unabidi ufuatilie ile swala la ile uliloambiwa.
Unajua katika Uislamu Sheikh Ali, mimi nakwambia napenda kuzungumza vitu katika mtazamo wa Kiislamu. Katika Uislamu mpaka unasema hili jambo mtu kwamba ushahidi umekamilika, sio kwa kusikia Sheikh, kwamba bwana kaja kuna fulani ndo kanambia fulani ya Uislamu hauzingatii hivyo. Ndio maana hata katika ushahidi wa zinaa inataka wapatikane mashahidi wanne, tena waone kwa macho kwamba we unafanya kile kitendo, sio uje unaambia kwamba nimemwona Sheikh Ali anazini au nimesikia anazini.
Au anaingia guest.
Hatuzingatii hivyo. Hata katika ushahidi tu wa kidunia hapa, au ushahidi hauzingatii kwenye kusikia brother Sheikh Ali.
Au
Katika ushahidi wa kidunia wanasema ushahidi unazingatiwa katika maeneo makuu matatu. Kuna kitu kinaitwa eyewitness, ushahidi wa kuona kwa macho. Yaani wewe ukienda mahakamani unaulizwa ulimuona Ali anafanya? Shahidi anaulizwa hivyo, ulimuona? Nimemuona. Sawa. Nimesikia.
Social
Sio ushahidi wa kusikia. Lakini ushahidi wa pili una ushahidi unaitwa ni expert witness, ushahidi wa kitaalamu. Madaktari wanaweza kutoa ushahidi kama mtu amekufa hapa, Sheikh Ali, umepigwa na kitu chenye ncha kali, umekuta umeanguka hapa, unachukuliwa unakwenda kufanya postmortem. Madaktari wanaandika ripoti maalum kwamba huyu amepigwa na kitu chenye ncha kali. Ile ripoti ya madaktari inaweza kutumika kuwa ni ushahidi mahakamani. Ushafahamu vizuri? Unaitwa ni expert witness. Huo ni ushahidi unakubalika mahakamani. Kisha kuna character witness, ushahidi wa kitabia, kwamba Sheikh Ali ana tabia ya kubaka, alishawahi kufungwa mwaka fulani kwa ubakaji. Kwa hiyo kumetokea tukio la ubakaji tena maeneo ya Vingunguti. Umefahamu vizuri? Na kule na kwa hiyo Ali akawa ni suspect, watu pengine alobaka ni huyu. Ukipelekwa mahakamani watu wakiangalia rekodi yako ambayo ulishawahi kubaka, inawezekana watu wakakutia hatiani kwa sababu unaonekana una tabia hiyo.
tabia hiyo.
Umefahamu vizuri? Kwa hiyo ushahidi unazingatiwa kwenye kuona, sio kwa kusikia kwamba ukimshika mtu bega sijui umeona.
Lakini ukiangalia Tanzania tuna mambo mengi ambayo huwa yanazushwa. Tuliona kuna hata ile Babu la Liondo kipindi kile, watu wengi wakafurika, wanasema sijui anasaidia, sijui kupona kisukari, sijui ana ulisikiaga ile, lakini baadaye sijui
Nasikia ile. Nimesikia. Unajua Watanzania wengi tabia zetu ni watu wa kupenda umbea. Ni watu wa kupenda umbea, ni watu wa kupenda matukio yale ya ajabu ajabu, yani ni watu wa hivyo. Ni watu wa kupenda content zile ambazo ziko negative negative zile. Watanzania wengi tuko hivyo. Yaani ukija na jambo lako la serious ambalo ni zuri, wala huwezi kupata followers, wala huwezi kupata likes wala comment, lakini ukija na jambo la kipuuzi Watanzania ndio wanapenda.
Kweli unaongea
Yaani sasa hivi ukitaka uje na jambo ambalo liende viral, njoo na jambo la ajabu ajabu. Lakini ukija na jambo la msingi lenye maana, wala huwezi kupata watu ambao watakaweza kutazama wengi, kufuatilia wengi, kuongea jambo hilo watu kwa wengi, wala kwa sababu ni watu ambao tunapenda umbea, majungu, mambo ya ajabu ajabu, ndio vitu vya kijinga jinga. Watanzania wengi tupo hivyo. Kwa hiyo ukitaka umteke Mtanzania, njoo na kitu cha ajabu ajabu. Kwa mfano kama tukio la Babu wa Loliondo na mengineo yalishapita mengi tu katika nchi hii, mengi tu. Watanzania wengi unajikuta ndio kitu ambacho wanapenda wako huko.
sema, wanaenda wengi, wanakaa, baada ya muda wanagundua kumbe tulipotezaga muda, ilikuwa ni uongo.
Ndio Watanzania wengi tuko hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanaamua tu kutengeneza, kitu kinakwenda viral basi.
Tuseme ni upi wasia wako ambao tunaweza tukamalizia nao kuambia jamii yoyote yule ambaye anatusikiliza na ikawa ni inamlinda pia, kwa sababu sasa hivi tunasikia mambo mengi na nani, kwa sababu pia hata social media hizi tunaona mambo mengi. Sasa ni kitu gani unachomwambia pia?
Mimi wasia wangu na ujumbe wangu unarudi pale pale kwamba mtu akikujieni na jambo Lolote kwanza tafuteni ithbati ya jambo hilo. Unaweza ukajikuta umeingia katika matatizo makubwa kwa sababu ya kuongea jambo ambalo huna ushahidi nalo, kwa sababu ya kufanya jambo ambalo hujathibitisha, au unaweza ukachafua heshima ya mtu kwa sababu ya kufanya jambo ambalo huna uthibitisho nalo. Na Mtume katika moja ya vitu sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyotuhusia, alituambia katika moja ya hutuba zake Mtume katika Hijjatul Wadaa, katika viwanja vya Arafa, aliwaambia Waislamu kwamba inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum, damu zenu Waislamu kwa Waislamu kumwaga ni haramu, mali zenu Waislamu kwa Waislamu ni haramu, kuchukua mali ya Muislamu mwenzio ni haramu, lakini pia heshima ya Muislamu mwenzio ni haramu. Kwa hiyo unapofanya jambo au unapoongea jambo kwa lengo la kuvunja au kuchafua heshima ya mtu ni jambo baya sana.
Alafu hilo swala japokuwa halipo katika muktadha la kuvunja heshima za watu, naona hii ni changamoto kubwa ambalo pia watu wapo, unakuta tu mtu saa zingine anaamua kumsema mtu. Unajua hata lini hapo kuna darasa moja ulilitoa ilikuwa la kuhusu tuombee dua ile wa nani wa Irani. Kuna sehemu mimi nimeingia nikakuta mtu mmoja anakudadavua, anakukosoa yani kutokana na vile vitu ambavyo yeye anaelewa tofauti, lakini pia haelewi yule mtu amesema kwa malengo gani na kwa nukta zipi. Basi mtu huwa anamwataki bila kujua
Mimi nimeona hiyo, nimeona kuna watu wameniradi sana. Kuna baadhi ya watu wameniradi ambao wengi wao wana misimamo ya kisalafu.
Na hao ndo wenye
Nimeona wameniradi na nini, lakini mimi si wazungumzi vibaya, ndio upeo wao wa akili umeishia pale. Na moja katika asalibi dawa, njia za kufikisha dawa ni kwamba balighi nasa biqadri haddi uqulihim, wafikishie watu kwa upeo ule wa akili zao. Kwa hiyo wao upeo wao umeishia pale, wa kufikiria na kuwaza mambo umeishia pale. Kwa hiyo akizungumza jambo huwezi kumlaumu kwa sababu ndio uwezo wake umeishia pale wa kudadavua mambo.
sababu ndo uwezo wake
Kwa hiyo nimeona wamejaribu kuandika, wameradi baadhi ya mambo, wamezungumza, wametoa comment mbalimbali. Mimi nimepokea, lakini siwezi kuwahukumu vibaya kwa sababu najua uwezo wao umeishia pale. Lakini najua kuna vitu ambavyo wamelishwa, kuna misimamo ambayo wamelishwa kwenye fikra zao na akili zao.
ambayo
Kumfanyia brainwash yule mtu ni jambo sio la muda mfupi, la muda mrefu sana. Unajua kuna baadhi ya watu wanatoka kwenda kusoma katika baadhi ya nchi, wanakwenda wanamezeshwa fikra za aina fulani. Sasa kumtoa yule mtu kwenye fikra ile alomezeshwa ni jambo la muda mrefu, ni project hiyo ya muda mrefu yatakiwa ifanyike kwa brainwash baadhi ya watu. Kwa hiyo unavyoona wale wanaongea, mtu anafanya hivi, anafanya hivi, huyu hivi, huyu hivi, anakutuhumu, ni upeo wa akili zao na fikra ambayo wamemezeshwa. Kwa hiyo tuwape dharura, na Mtume anasema adhar akhaka bi 70 marra au ila 70 marra, mpe dharura ndugu yako mpaka mara 70. Kwa hiyo mimi nawapa dharura wale, hata kama itatokea watakuchafua, watakuvunjia heshima, najua ndio upeo wao wa akili na uwezo wao umeishia pale. Kwa hiyo mimi nitadili nao kwa upeo wa akili zao walipoishia, lakini wenye mawazo mapana, wenye fikra pana, wanaelewa nini kinaendelea.
wanaelewa ni nini gani. Sasa ni kama vile unakuta mtoto anacheza na mchanga, uanze kushangaa mbona umevaa vizuri afu unacheza na mchanga, kwa sababu ndio uwezo wake.
Unajua jambo la kitoto akilifanya mtoto huwezi kushangaa, na jambo la kitoto akilifanya mkubwa kidogo lazima uweke doubt kwamba inakuwaje huyu anafanya mambo ya kitoto, si unafahamu vizuri eh?
Shangaa.
Na jambo la kitoto akilifanya, jambo la kikubwa akilifanya mtoto, ujue kuna jambo hapo ndani yake. Kwa hiyo lazima ujue aina ya watu, namna ya kuamiliana na watu.
Ni kweli. Hapo tushapokea na tuseme watu katika kupokea habari wajitahidi kwamba kutafuta uthibitisho katika hizo habari zao
Of course lazima uwe open minded. Yaani unapokuwa unasikiliza jambo usiwe na fikra ya kuwa ndani ya boksi. Jaribu kufungua fikra yako kupokea na mawazo ya watu wengine. Usiwe ni mtu ambaye umefungwa upo kwenye boksi. Unajua kuna watu wamefungwa fikra zao, hawakubali kuchukua fikra nyingine ili kuona hili jambo ni la kweli au sio, au kufuatilia.
kabisa.
Yeye anaamini kile alicholishwa, alichoaminishwa ndio iko iko, hakuna kingine.
Hakuna kingine.
Kwa hiyo lazima watu wakubali kuwa open minded, bongo zao ziwe wazi ili wakaribishe na fikra nyingine. Unaweza ukapata fikra iliyokuwa nzuri ukaona kumbe hiki nilichoambiwa hiki sicho, hiki ndio sawa sawa. Lakini kuna watu wametia kufuli kwenye bongo zao, wanachoamini wao ndio hiko hiko, kingine kitakachokuja anaamini sio sawa sawa. Kwa hiyo unakuwa kama vile upo ndani ya boksi, yani kilichokuwa nje ya boksi wewe ukijui, umefungiwa mule mule ndani.
Unaendeshwa.
Sasa hicho ndo watu wengi wanacho. Kwa hiyo huwezi kuwalaumu wale, wanatakiwa wafanyiwe brainwashing, brainstorming. Yaani ule ubongo wao unatakiwa utolewe afu unaanza kusafishwa upya.
Sasa kama mtu anaweza akawa na hakusikilizi na hakuelewi, unaweza ukamwambia nini ili akuelewe?
Kwanza kusikilizwa ni jambo moja na kueleweka ni jambo lingine. Yaani kusikilizwa ni jambo moja na kueleweka ni jambo lingine. Kusikilizwa kila mtu anaweza akakusikiliza. Lakini kueleweka, yani mtu kukuelewa, hiyo ni riziki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sio mtu yeyote tu anaweza akaelewa.
Sio kila mtu yote anaweza akaelewa, Sheikh. Kama unavyoona elimu, kila mmoja anaweza akasoma, lakini kupata ufahamu sasa hilo ni jambo lingine. Kwa hiyo kusikilizwa, unaweza ukasikilizwa, lakini kueleweka, mtu akuelewe ni riziki ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akaamua kumpa mtu wewe Sheikh Ali, mwingine anampa riziki ya kuelewa.
Mwingine
Kusikiliza, hata mbuzi anasikiliza hivi. Fahamu, unaweza kumpiga mbuzi gitaa akawa anasikiliza, lakini mbuzi kujua kama huu mziki wa Diamond huu Alikiba hawezi kujua, Sheikh.
Hawezi akaelewa.
Hawezi akaelewa. Hilo ni jambo lingine.
Tuseme katika uelewa. Inshallah mpaka hapa tukome, mmestafidi mambo mengi. Sheikh Shabani, mimi ni dua nyingi sana mimi nakuombea.
Allahumma amin.
Aendelee kukuhifadhi.
Allahumma amin.
Kujalie umri mrefu inshallah, ili umma uweze kunufaika na wewe.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Na watu wengi wanakukubali kwa sababu hata kuna mtu mmoja aliniambia, nikamwambia naenda kuongea na Sheikh Shabani, akasema mashallah yule jamaa namuelewa sana.
Allahumma amin. Alhamdulillah.
Sasa ni bahati kubwa na hii ni kabuli ambayo baadhi si kila mtu anapata, pia ni neema miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Basi tunakuombea inshallah Mungu aendelee kuhifadhi na kujalia umri mrefu inshallah.
Alhamdulillah. Nashukuru. Allahumma amin. Allahumma amin.
Mpaka hapa tukome. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.